Hujambo, habari ya leo. Jina langu ni Sami Sileni na hii ni chaneli yako pendwa Mwanga Angavu. Na katika pitapita zangu basi ni leo nimeweza kukutana na mchoraji ambaye ni mwamba. Huyu mchoraji ambaye ni mwamba, na hivi leo tutaenda kupiga gumzo stori mbili tatu kuhusiana na taaluma yake ya uchoraji, na kama kuna vitu zingine pia atakuwa anafanya, basi atakuwa anatuelezea na tutakuwa tunajua ni kitu gani ambacho anakifanya zaidi. Lakini leo tutakuwa tunazungumzia sana kuhusiana na sanaa yake ya uchoraji. Mambo vipi ndugu yangu?
Poa sana, vipi?
Inakuwaje?
Mimi niko sawa.
We, naona kweli mambo yanawaka hapa.
Ah, kiasi tu, si unajua hustle.
Mm.
Eh, bana.
Baada ya muda kidogo nimepitia hapa, naona kumebadilika sura, maana kutokana na vile nilikuwa nikipaona hapa panaonyesha utofauti sasa.
Bana.
Mhm.
Lazima tofauti iwepo kwa sababu kumeingia masenari, si ndio?
Okay. Tuambie labda pengine wanakuita nani mitaani?
Mimi mitaani wananiita kama Chege Chibinga, hilo ni jina la kiusanii kwa sababu mimi ni msanii.
Mhm. Mhm.
Lakini katika anga ya uchoraji, hiyo ni talent.
Mhm.
Mimi sijafundishwa kuchora, lakini nimeinukia tu hivyo na mambo na kuchora.
Mhm. Okay.
So naweza nikakukopi na nikakupaste.
Mm. Au si? Watu wengi hupitia taaluma tofauti, kupitia vyuo mbalimbali wakienda wakisomea mambo kama haya, lakini kwako inashangaza kama inatokea kuwa kama talent hivi, unajiona tu ama unajigundua kwamba unaweza ukafanya vitu kama hivi. Na labda pengine ulijigundua vipi kwamba unaweza ukafanya vitu kama hivi?
Mimi wakati nilipokuwa shule primary, hiyo ni shule ya chekechea, ni kulikuwa kuna ile somo ya art and crafts.
Mhm. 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 Mhm.
Hiyo somo tumefanya, sasa hakuna.
Sasa hakuna, ni ya wale wazee.
Kabisa. Sasa ilikuwa ikifika ule wakati tunaambiwa tuchore vitu au tutengeneze vitu kama object, especially ilikuwa ni samaki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kuna wakati mmoja tuliambiwa tutengeneze samaki, mimi nikatengeneza samaki, lakini si unajua zile scales za samaki huwa zang'ang'ara.
Mhm.
Lakini mimi kwa sababu ya my creativity, hii mambo na art inaenda na creativity.
Mhm.
Kwa sababu ya mambo ya creativity, mimi nikaangalia zile pakti za sigara, kuna zile tunaweka zile ambazo zinakaa ndani, ile cover ambayo inakaa ndani.
Mhm. Mhm.
Wengi wanaita kama ni reflectors, yani king'aring'ari. Sasa ile mimi nikaikata pieces kama vile scale, ile tilapia nikaichora nikamaliza kwenye paper, alafu nikazibandika hizo na glue, nikafanya decoration zangu na ikatoka the real picture ya samaki.
Mhm. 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 Okay.
So hapo sasa mwalimu pale mimi nikapita huo mtihani, nikawa mimi yani kama mbele nimekuwa nimetumia akili nyingi, yani nimekuwa msharp zaidi.
Umetumia akili nyingi. Mm.
Mwisho mwalimu akaja akasema nataka kila mtu anichore hapa. Na huyo mwalimu alikuwa amevaa miwani anaitwa Mr.
Mhm.
Momoro. Hapo nilikuwa bado niko chini kwa kuchora tofauti na hivi, lakini huyo mwalimu nilimchora vizuri kwa sababu huyo mwalimu alikuwa anavaa miwani, akona kama makengeza kidogo, na nikamchora vizuri sana mpaka yeye mwenyewe akakubali, mpaka hiyo picha bado iko kwa frame kwa nyumba yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa Mungu alimchukua huyo Mr. Momoro, lakini hata kwa nyumba yake kuna picha yangu ambayo nilichora.
Okay.
Kwa hiyo hapo ndo nikagundua kwa mimi niko sawa artist.
Mm.
Sasa nachora kama kawaida, hata niko na mwenzangu ambaye yeye pia nampatia ile kipaji ambayo niko nayo.
Mhm.
Yeye ni mtu ambaye tunacheza sote muziki.
Okay.
Ya, kwa hiyo
Unanikumbusha mbali baada ya kupitia makala fulani katika mitandao ya kijamii Facebook, nakutana na picha moja ule uchoraji wa vibonzo wamechora hapo, alafu wameweka picha ya mwalimu wa kike mbele, ati anasema kwamba chora kile ambacho unakiona, alafu akawa amekaa vibaya.
yeah.
Alafu ukitazama wale wanafunzi, kuna mmoja alikuwa anachora ile sehemu yenye alikuwa anaona mbali na ile sufuria alikuwa amewekewa kwa meza.
Alikuwa ameona sehemu nyeti.
Lakini sasa wewe sivyo, ulimchora mwalimu pamoja na makengeza yake na kuona kwamba kila kitu kimeenda sawa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Tuambie labda pengine watu wakikuhitaji ama unafanya vipi kazi zako, labda uko na mahali ambapo watu wakikuhitaji wanaweza wakakufuatilia.
Okay, mimi kazi zangu by the way artist naifanya kama part time.
Mm.
Sijaifanya kama job.
Mm.
Lakini kufikia saa hii kulingana na ule mwito wa watu ambao nimeuona, nataka nifanye iwe kazi yangu.
Mm. Mm.
Na mara nyingi sana nikienda mahali nikichora kitu, mimi hata wananiita copy and paste.
Mm.
Kwa sababu mimi ukitaka nikuchore wewe kama wewe, naweza nikakuchora wewe kama wewe.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi sana nikichora picha mahali, yeyote ambaye atakuwa anapita anavutiwa na pale mahali ile picha.
Mm.
Na Toka pale huwa simaliza hata siku 2, hata naweza kuwa bado naendelea kuchora, nikaja nikaitwa pale kwa kazi nyingine kama hivi ambavyo umekuja umenikuta hapa, na nilivyoingia nilikuwa nimetoka dukani nikashtuliwa na mzee anataka nikamchoree mahali pengine.
Na ndio maana nimefika hapa tu kukuulizia, nikaambiwa umetoka kidogo, kumbe ilikuwa ni shughuli za kikazi, au sio?
Kabisa kabisa. Sasa mimi mwenyewe najikuta tu mimi mwenyewe naona tu yani ni kama vile mambo yanakuwa rahisi, lakini najua yote ni mpango wa Mungu.
Kabisa.
Ya
Wajua kama ni mpango wa Mungu hakuna kung'ang'ana, au sio?
kabisa, hujui ni kipi ambacho kitakuweka mahali pazuri, yani kitakusaidia.
Itakusaidia. Basi mpenzi mtazamaji, ni kama ulivyosikia kwake Chege Chigunda mwenyewe ambaye ametuelezea swala lake hili la uchoraji ni hali ama ni kazi ambayo anaifanya kwa party time, kumaanisha kwamba ana vitu zingine ambazo huwa anazifanya. Lakini kabla ya hayo yote, labda pengine atuambie tu japo neno moja ama mawili kwa ajili ya vijana wale ambao wamekuwa wakitangaza ama wakieneza msemo kwamba hakuna kazi, ni kugumu, ni kugumu. Anawaambiaje vijana kama hao, ndugu yetu Chege Chigunda?
Okay, mimi kwa ufupi, mimi naweza nikamwambia kitu ya kwanza, mimi sijategemea kazi moja. Mimi najua karibu kila kazi. Hakuna kazi ambayo naweza nishinda kufanya mimi. Naamini naweza nikafanya. Hakuna kazi ambayo naweza nikashindwa kufanya. Kitu ambacho sijui ni tapping, kugema. Hiyo sijui.
Okay.
Na sidhani nitajua kwa sababu sijawahi katika maisha yangu kupanda mnazi mpaka huko juu kabisa, huko nikae huko juu. Ah, bado. Lakini mambo na kuchora,
Sasa huyu kijana ambaye anakutazama saa hii, huyu kijana ambaye ataangalia hii video ama anatazama hii video sasa hivi, unamshauri vipi?
yeah.
Nafikiri ukitazama.
Mimi namshauri kitu kimoja katika maisha, naweza nikamwambia tu never give up. Maana hujui ni kitu gani ambacho kitakuweka mahali pazuri, kitakuweka sawa. Kama mimi tayari mimi ni msanii, mimi nacheza gospel, mimi nacheza bass, naimba na naimba gospel. Na mimi niko na profession ya electrician. Mimi ni fundi wa stima. Nimefanya kazi nyingi sana lakini sijaandikwa permanent. Nimesomea hiyo taaluma ya electrician. Niko na karatasi zangu nini, lakini sijaandikwa permanent. Lakini hii ni kama side hustling yangu.
Okay.
So ningeomba tu vijana wenzangu, usiseme hakuna kazi nini nini, jitume. Kwa sababu kazi ni kazi na usidharau kazi yako.
Okay.
Kama mimi sasa sawa, ni fundi wa stima, nafanya vitu vyangu tofauti tofauti, lakini kazi ya mkono pia siwezi nikaiacha kwa sababu hii pia ilinitoa mbali. Kwa hiyo the thing ambayo naweza nikawaambia vijana wenzangu, never give up. Usianze kitu haujafika nacho mwisho, usema ah, basi hivi havitakuwa hivi. Sasa sijui itaendaje. Uachane nayo. Hujui hapo ndo imefika pale target ya kwa wewe ndo usucceed, wewe umeachana nayo. So the thing ambao the word ambao naweza nikawaambia, never give up katika kila jambo ambalo utakuwa unaanza kufanya.
Asante sana. Na labda pengine swali la mwisho tukiendelea kukamalizia malizia kaka interview, labda pengine utatuambia ni changamoto gani ambazo umekuwa ukipitia katika taaluma hii ya uchoraji, mbali na ile ya ufundi wa stima na kadhalika. Ni changamoto gani umekuwa ukipitia katika hali yako ya uchoraji na vitu vingine kama hivyo?
Okay, mimi kusema kweli hakuna kazi ambayo haina changamoto. Kazi ambazo unafanya binadamu lazima kuwa na changamoto. Kiwango cha kuwa mpaka ufikie mahali kwa kuwa wewe unaweza kusema kwa mimi nimefika mahali fulani, lazima uwe umepitia mambo tofauti tofauti. Mimi tayari ambao naweza sema changamoto katika hii kazi yangu, unaweza ukaenda kazi mahali mtu anataka kuchora kitu fulani, ukifika pale mtu akwambia mimi nataka kuchora hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Umwambie okay sawa, mimi nataka colors hizi na hizi na hizi, material pesa yake ni hii, labor charge yake ni hii. Lakini sasa mkaelewana vizuri kabisa, ukafanya ile kazi ukimaliza, sasa yeye anaweza kuambia kwa basi mimi nilikuwa na hivi na Kiswahili mpaka ile pesa yenye unataka kulikuwa mmeelewana asikulipe ile.
Alafu kazi umeanza bado.
Alafu umemaliza. Wacha umeanza. Sasa unajua kazi umemaliza, watu wameenjoy, huwezi ukafuta ile kazi yako kwa sababu kazi imejiuza. Hata kwa mfano kama saa hizi hapa kumekuja mteja amemind ile kazi, alafu huyu kwa mfano na tuseme hajalipa vizuri, nifute. Unafikiri yule atachukulia vipi yule ambaye amekuja amempea ile kazi nyingine? So mambo kama yale nachukulia kama ni challenges ambazo hizo ni lazima ziwe.
Atakuona wewe ni mbaya ama kitu kama hicho.
Kwa hiyo lazima ujikaze, mambo kama hayo ukubali na ishe hivyo hivyo. Lakini siku moja lazima utapata tajiri mmoja ambaye atakuweka sawa.
Na okay, na labda pengine unakabiliana nazo vipi hizi Changamoto zinapokukumba labda pengine.
Mimi kukabiliana nazo changamoto kama hizo, nikiona mteja yuko kama hivyo, mimi yule mteja kwa sababu nimefanya kazi tayari, mimi naachana na yeye, namwachia Mungu, nasema okay, through that job ambayo nimefanya, wacha Mungu apitie hapo hapo.
Aha. Mm. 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 Mm.
Nikimaliza kuandika mimi huwa na kuchora naandika namba yangu, wacha Mungu atumie hiyo hiyo ambayo mimi kama nikudhulumika, anitolee njia zaidi.
Mm. Mm.
Na huwa Mungu ananiweka sawa.
Okay.
Kama hii kazi nilikuwa nimefanya tu mimi mwenyewe, hata hatukuelewana mwenyewe.
Mm.
Nifanya hiyo kazi nikamwambia okay, ukiona ile kazi vile ambavyo iko tutaelewana, ile pesa nimekwambia utanipa, na tukamalizana vizuri, hata akaniongeza kazi. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambayo mimi huwa na struggle nayo na deal nayo katika hizi challenges.
Okay.
Kwa sababu ukitaka kusema unakosana naye, basi ni kama vile babas katika kinyozi akunyoe amalize kati ni ya 100, wewe uko na 80.
Okay. Mm.
Unafikiri zile nywele anaweza rudisha?
Hawezi. Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, ni kama unavyoendelea kusikia mambo mengi tu na mazuri kutoka kwake Chege Chigunda, labda pengine atatuambia tunampataje tunapomhitaji huyu kwa kazi hii ya uchoraji. Labda unataka kuchorewa, ni duka lako konalo, ni supermarket, uko pale una kampuni yako unataka kuchorewa vitu na bidhaa zile ambazo una deal nazo pale, basi kwa kumpata Chege Chigunda utakuwa umefikia ile ranki ya hali ya juu kabisa. Utatengenezewa kazi itakuwa safi na itakuwa bomba kabisa. Lakini nisiongee mengi, acha nimpatie nafasi aweze kujitangaza. Kama ni nambari ya simu, kama hatujali nambari ya simu anaweza itangaza, ili kwamba unapohitaji huduma ya uchoraji basi utakuwa unapitia kwa hiyo namba na itakuwa ni bomba kabisa.
Okay, sawa, mi ukitaka kunipata katika, tuanze katika Facebook, unanipata kwa page kwa jina Cosmas Nzai. Hizo ndo majina zangu mpaka kwenye ID Cosmas Nzai. Kwa YouTube hizo na mambo na muziki huko tutaonana siku nyingine, lakini kwa uchoraji ukiingia kwa page yangu ya Facebook Cosmas Nzai, hapo kuna namba zangu za simu. Kazi ya kuchora sijaifungulia YouTube. YouTube ni kwenye muziki, lakini sasa natumia tu Facebook, lakini unapata jina langu Cosmas Nzai na namba yangu ambayo unaweza ukanipata ni 01 02 72 02 79. Hiyo ndio call ambayo unaweza ukanipata, na WhatsApp pia utanipata kwa hiyo. Na zaidi sana tutaongea, lakini nikiwa na Papa Lemi hapa mambo yanakuwa shwari.
Asante sana mpenzi mtazamaji, labda pengine tutamtafuta ndugu yetu Chege Chigunda kwa maswala ya muziki ili aweze kutupatia mistari japo miwili mitatu, lakini kwa leo ilikuwa ni katika hali ya uchoraji tuweze kufahamu pia hii side hustle ambayo pia nampatia kipato na kumsaidia katika maisha. Basi sitakuwa mwingi wa maneno, imekuwa fahari yangu kuwa na wewe katika chaneli hii Mwanga Angavu. Na mpenzi mtazamaji, kama utakuwa hauja subscribe, basi nakusihi uweze kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hadi wakati mwingine, nimekuwa wako Sami Sleni. Bye bye.